Hapa ndipo jengo la halmashauri ya wilaya Handeni lilipo. Gharama za ujenzi wa jengo hili, Mheshimiwa Rais, serikali imetoa zaidi ya bilioni 4 milioni 372 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali katika hospitali hii ya wilaya ya Handeni.
Hospitali yetu kwa sasa ina jumla ya majengo 15 kama ambavyo yanaonekana.
Tatu, makofi mengi na vigelegele.
Ninaitwa Dr. Joyce Frederick, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya Handeni iliyoanza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2023. Ina jumla ya majengo 12 na huduma tunazozitoa hapa ni pamoja na huduma za wagonjwa wa nje wanaokuja kutibiwa na kurudi nyumbani, huduma za magonjwa ya dharura, huduma za mionzi ambapo tuna mashine nzuri sana ya x-ray pamoja na ultrasound. Tunatoa huduma za wamama wajawazito kujifungua ambapo wanajifungua kawaida na wale wanaopitia changamoto wanajifungua kwa njia ya upasuaji. Ukiangalia umbali wa kituo cha afya mpaka kufika hapa ni takriban kilomita 3. Hivyo imeweza kusaidia sana wakazi wa eneo hili pamoja na wapita njia. Lakini kwa uwepo wa hii hospitali vile vile wataalamu wetu wanajaribu kwenda mpaka kwenye jamii kutoa elimu juu ya vyakula bora na kusema kuhusu zile dalili za magonjwa mbalimbali ili watu waweze kuwahi hospitali kwa ajili ya kutibiwa. Naishukuru sana serikali ya awamu ya 6 chini ya usimamizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yangu kipenzi, ambapo kuna vifaa vingi sana vilivyoletwa hapa. Ukiangalia mazingira na vifaa tulivyonavyo huwezi ukategemea. Lakini mashine za x-ray tunazo mbili, moja iko stationed kwenye chumba cha x-ray, nyingine ni mobile. Vile vile hata uanzishwaji wa hili jengo la dharura imekuwa ni vizuri sana. Ni tangia imefunguliwa tumekwisha kupokea wagonjwa si chini ya 2000. Hiyo kwa kweli hospitali hii imekuwa ni mkombozi wa Watanzania, imekuwa ni mkombozi wa Wanahandeni.
Kwa hiyo namshukuru Mama Samia naye kwa kutuwekezea dispensary kama haya na tunapata huduma zake. Kwa hiyo tunamshukuru, aendelee na kazi yake vizuri. Hali ya utoaji wa huduma ilikuwa nzuri tu, tena safi kabisa. Sina maneno kabisa. Walionipa huduma ni watu wamehudumia vizuri kwa kweli. Vifaa navyo vilivyotumika ni vifaa safi tu, havina maneno.
Kwa majina ni Mchungaji Yohana Alamando, mchungaji aliyokoka, nimetoka Msomera, ila pia ni miongoni wa wananchi waliopisha uhifadhi kutoka wilaya ya Ngorongoro kwa maslahi mapana ya nchi, ambavyo mimi binafsi nilikuwa nahitaji, nina shauku sana ya kumshika mkono na kumwambia mama asante kwa juhudi ambaye anaonyesha kwa watu wa Ngorongoro na kiujumla kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Ndio maana tulisikia anakuja tukahamasika sana kuja kumlaki rais wetu, kuja kumpokea na kuja pia kumshukuru kwa mengi aliyotutendea.
Jina naitwa Umi Ali Mkono, ni mkazi wa Mkata. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuja mkoani kwetu Tanga, wilaya ya Handeni, katika kijiji cha Mkata. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuja Mkata hii kwa sababu amekuja kutupa hamasa wakina mama pamoja na wakina dada kuweza kujiendeleza katika biashara mbalimbali. Kwa tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuja Mkata. Asante sana mama kwa kuja kututembelea. Tunamwahidi kwamba sisi lazima tutampigia kula kwa hali na mali ili aweze kuendelea kutupa fursa mbalimbali kwamba sisi wakina dada.
Sisi ni Tanzania.